Umenifanya nini? Kuja kunitolea mahali afu ukagaili ili iweje?
Yaani kweli nimeamini mchengango utaniambia ni sawa. Wewe unaweza kunifokea mimi maneno kama hayo? Nimegaili kutokana na tabia zako. Wewe uwezekani mshenga anakuja anapanga siku ya kuoa, wewe unakataa, unapanga muda utakao kuolewa. Aolewa mama.
Wekelele wewe. Mjinga nini? Sasa unakuja kunitolea mali afu unagaili. Unategemea nini? Yaani unakuja kunilingishia, una maana gani? Hizo unakuja kunitia nuksi. Sasa sikiliza. Mimi naalika watu na napambana kwa ajili ya watu waje kwenye shughuli yangu. Na wale niende kwenye ndoa yangu, wewe unakuja kunigailisha. Unaniletea habari gani hizo? Wewe uswahili ushenzi wa shetani, una huruma. Kwani umeamua kunifanyia hivyo? Hivyo una akili kweli wewe?
Kama sina akili, fungua duka la akili uniuzie, lakini mimi ndoa hata ndo basi nishaacha.
Ehe, simama hapo hapo, hapo hapo. Stop kadi moja. Ehe, ndio umenifanya nini? Kuja kunitolea mahali afu ukagaili ili iweje?
Yaani kweli nimeamini mchengango utaniambia ni sawa. Wewe unaweza kunifokea mimi maneno kama hayo? Nimegaili kutokana na tabia zako. Wewe uwezekani mshenga anakuja anapanga siku ya kuoa, wewe unakataa, unapanga muda utakao kuolewa. Aolewa mama.
Wekelele wewe. Mjinga nini? Sasa unakuja kunitolea mali afu unagaili. Unategemea nini? Yaani unakuja kunilingishia, una maana gani? Hizo unakuja kunitia nuksi. Sasa sikiliza. Mimi naalika watu na napambana kwa ajili ya watu waje kwenye shughuli yangu. Na wale niende kwenye ndoa yangu, wewe unakuja kunigailisha. Unaniletea habari gani hizo? Wewe uswahili ushenzi wa shetani, una huruma. Kwani umeamua kunifanyia hivyo? Hivyo una akili kweli wewe?
Kama sina akili, fungua duka la akili uniuzie, lakini mimi ndoa hata ndo basi nishaacha.
Una haya hilo. Mimi mwenyewe sikutaki na uniwezi, hauna hela, hauna lolote, mwangalie miguu yake vile. Eti nini nimegaili kukuoa. Mimi na shida na wewe. Wewe ndio ulijipendekeza mwenyewe kuja kunitolea mimi mahali, sina shida na wewe. Kwanza sina shida ya bwana na sitaki bwana mbwa wewe mkubwa wewe. Nyo.
Sasa ndugu yangu Juma, mimi bwana nimekuita hapa na ujua kukuita hapa, tumesha kula ng'ombe nzima. Nashangaa tu ulivyokubakinkia, tunashindwa kumalizia mambo yanaanza kuvurundika tena hapa. Sijui umenielewa. Ulivyokuja kunitaka dada yangu, yani kiukweli Mungu na nitume vile, niko nimepata mtetezi, mtu kunisaidia majukumu kama unavyonijua mimi ndugu yako, niliishi mke wangu vile vile ilivyokuwa itoshe, niliishi na dada yangu. Ni maisha haya tunayoishi, unaielewa ilivyokuwa magumu. Sasa vile ulivyokuja kumposa dada yangu, nikaona lilivyo kwa jambo la heri, maana hata dada yangu umri ulikaumisha kwenda pale alivyokawepo pale ana zaidi ya miaka 30. Umeona? Kila siku nilikuwa na kazi kumuomba Mungu tu anisikize dua langu. Ndio vile ulivyokuja wewe katika familia yangu kuja kumposa dada yangu. Yaani jambo hilo nilishukuru kweli. Lakini vile vile hili jambo ulikuja kutaka kulikatisha vile ulivyotaka kugaili kutoka kumuoa dada yangu, mimi hili naona kwa sasa hivi sio muda wake. Mimi naomba turudishe moyo nyuma. Kama kuna mambo mawili matatu mlikofanyiana, urudishe moyo nyuma. Ama uko na labda katika harakati za kutafuta posa, umeona, ya kuja kontrolea dada yangu maisha kidogo, naelewa mimi kijana mwenzio, umeona, mimi niko tayari nitoe hela yangu mfukoni nikupe wewe ujumue dada yangu.
Ndugu yangu, swala la pesa si tatizo. Ila japo mimi uwezo wa Mungu anijalia shilingi moja shilingi mbili napata. Ila tatizo dada yako ni jeuri. Dada yako ana matusi. Juzi hapa kamtukana mshenga wangu. Hivi huyo mwanamke nimchukue nimuoe mimi akae nyumbani kwangu, kitatokea nini kwa wazazi wangu? Ndio wazazi wangu hawatopona, mara mama katoka na mama, mara kesho katoka na baba, mara mwisho siku mimi naikuwa vikao kuhusu mwanamke. Kuna bora nijiepushe mapema, niachane naye.
Bwana Juma, naomba nisikilize, sawa? Sisi tulikuwa binadamu na kila binadamu alikuwa na mapungufu yake. Hakuna binadamu ambaye fanyi makosa, sijui umenielewa. Haya makosa madogo madogo yalijitokeza hapa kati, na kuomba ndugu yangu isiwe sababu ya kugaili kuja kumuoa.
Hiyo ndio yangu haitawezekana. Kama una lingine, mimi naomba tuongee. Lakini kuhusu dada yako siko tayari kumuoa.
Sasa hivi dada.
Hebu njoo. Kaa hapo. Na maongezi na wewe. Chukua ndoo kaa hapo. Ah, kinanuka. Hivyo mdogo wangu upoje? Una nini hasa kinachokusumbua? Jamani, hivi hilo bichwa lako lina chaji kabisa linaelewa? Kusoma hujui hata picha, huoni. Huyu mwanamke umemtoa wapi? Mbona mwanamke hajitambui? Hajui umuhimu wa mwanaume, hajui lolote pale alipo. Yuko zoba, hujui kama umeletewa zimu labda umeletewa ndondocha, unakaa na mwanamke hata hajitambui. Una matatizo gani wewe? Amka mdogo wangu, uko wapi? Jitambue, tumia akili, wewe mwanaume. Unajua Tola wewe sio Tola yule wa zamani. Tola wewe mwanzo ukuwa hivyo kakaangu. Ulikuwa mnene, handsome boy, una mbavu, jicho jicho. Sasa hivi ona ulivyoporomoka. Angalia ulivyokauka kama mti mkavu. Umebaki macho tu yamekutoka.
Sasa dada yangu, hayo maneno unayoongea wewe hayo yani kama fezea vile. Hizo ziaka ulizokuleta wewe hizo si kwa kuniambia mimi neno hiyo, eh? Kwa kuniambia mimi nibaki macho kweli? Kwa kuniambia mimi nibaki macho, nywele zinipauka zinakuwa nyekundu kweli, eh? Sio kweli dada yangu kuniambia mimi maneno kama hayo.
Kwa hiyo ndo unasemaje?
Sasa ndio mambo gani tunaweza kupigana kama watoto wadogo?
We kelele wewe. We chizi nini? Mimi ni dada yako, lazima nikwambie ukweli. Nani atoke huko aje kukwambia wewe kama sio mimi? Mimi ndo nakuona unapotea, unaangamia, huyu sio mwanamke.
Huyu mwanamke amekuloga. Haki ya Mungu nasema hilo limbwata sio bure. Yaani kila anachokufanyia wewe unaona mafuta ya kunukia tena. Kuna matatizo gani Tola?
Ah, wewe dada yangu unakosea. Yaani sisi mapenzi tunaonyeshana, unaona kama mtoto wa watu anakuja kuniloga mimi. Mimi unajiniloga. Umeona? Mimi yule mwanamke nampenda kweli yani. Lakini vile vile dada yangu wewe unifanya makosa. Umeona? Hata kama kweli unitakunisha jambo la msingi mdogo wako, sikuja kwa jaziba kama hizo, kama unanisema mtoto mdogo, mimi sipendi bwana. Wewe unachanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Umeona? Unachanganya hasira na busara. Busara, huwezi kuwa na busara wakati unapokuwa na hasira. Wewe ulikuwa na hasira, hata maneno yote hayo unaniambia katika mazingira ya kunikasirikia. Kama si kunikasirikia mimi, basi unikasirikia mke wangu. Umeona? Kweli una jambo nililiona, kuna tofauti likawepo. Zungumza katika hali ya usitarabu. Umeona? Siku nisimanga huku mineno hiyo kunitolea mimi hiyo. Kwani mimi nikawa sina roho?
Acha kuniongelea upuuzi wako hapa. We mjinga nini wewe? Sasa sikia, huyu mwanamke hapa simtaki. Tafuta mwanamke anayejielewa. Hapa simtaki jino moja. Mimi ndo dada yako naongea. Kama unaniheshimu, mimi ndo nakwambia huyu mwanamke hapa simtaki. Jino moja hapa anaondoka. Karagabao na ubozi wako.
Sakina! We Sakina! Sakina! We Sakina! Sakina! Njoo, njoo. Hii nini niko katika maji humu? Eh? Nikuuliza wewe.
Mume wangu. Jamani, mbona mimi sijafanya hivyo mume wangu?
Hujui maji aliko kanani chooni haya? Maji si ulikitenga wewe haya? Yaani wewe kuniloga mimi wewe. Maneno ya dada yangu siku zote niniambia mke wangu mchawi, leo ndo nisadiki. Wewe sio kunikia mimi lizi humu. Unataka uniwe chizi? Eh? Unataka unigeuze nsukule? Unataka niwe ndandacha? Eh? Unanitafuta nini la rohoni mimi lakini? Eh? Kwa nini unanifanyia mambo kama hayo? Eh? Kwa nini unanifanyia ujinga kama huu kutaka kuniloga mtoto wa watu? Alikifanya mambo haya nani? Eh? Wewe mwanamke mchawi. Wewe sio kunikia mimi lizi kwenye maji haya.
Ha! Jamani.
Yaani dada leo ndo ninasadiki. Huyu mwanamke kwali mwanga alika wa mwanga tena mchawi mkubwa. Sio kunikia mimi mailizi katika maji nikioge. Yaani unataka kunifanya mimi nsukule wewe. Sasa nakwambiaje? Hicho ulichokitaka hicho mimi nitakuonyesha. Dada, wewe niache kama nilivyo.
Hii nini? Hii nini nakuuliza? Unataka kuniulia mdogo wangu eh? Hivi wewe mchawi eh? Hii umetoka kwenye familia yenu unakuja kutaka kuua familia yangu. Unataka kuniulia mdogo wangu, unataka kumvunja nguvu za kiume? Una matatizo gani wewe msichana? Una nini msichana mdogo, umekuwa mshirikina, mshenzi, mzambiki? Jamani, wewe utakuniulia mdogo wangu mimi? Mpumbavu mkubwa wewe. Una matatizo gani wewe? Naongea kila siku unaniona na mdomo, leo kiko wapi? Ona ulichokifanya. Una akili? Wazee walogi hivyo. Watu wanaloga siri siri, wewe unaloga live. Watu wanaonekana unaloga, unaweka ilizi kwenye maji inaonekana hivi. Hawalogi hivyo, sio acha ujinga, mpumbavu mkubwa. Toka hapa, shetani wewe. Jamani. Nyo, na nitakukomesha mwaka huu mpaka utatoka kwenye ardhi hii. Shenzi wewe. Wewe si mjanja.
Mume wangu, najua umechoka kwa kazi za kutwa nzima. Muda huu ulitakiwa umepumzika, lakini
Niko hapa kwa ajili ya kuomba radhi kwa yaliyotokea asubuhi. Mimi ndo niliandaa yale maji, mimi mwenyewe ndo niliyapeleka. Lakini kuhusu ile ilizi, mimi sijui chochote mume wangu. Kwa kuwa Waswahili wanasema aliyekutwa na ngozi ndiye aliyeiba nyama. Kwa hiyo mume wangu, mimi nimelipokea kosa na nimelikubali. Ndio maana nalikiri mbele yako. Naomba unisamehe mume wangu. Nahitaji upate amani, ulale bila kinyongo.
Mimi nimekuelewa mke wangu. Na uungwana wansemaje? Kufanya kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Na muungwana anapofanya makosa huomba msamaha. Mimi nashukuru vile ulivyokitambua kosa lako na ukawa kuomba msamaha. Hata mimi sipasi kukusamehe, mimi nimekusamehe kwa yote yale yalikufanyika asubuhi yale, nimekusamehe. Yaani uwe na amani tu moyoni mwako. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Wifi, samahani. Wifi, naomba dakika zako mbili tu wifi yangu.
Na ziwe mbili tu zikizidi. He.
Hivi mimi hapa nakosea wapi wifi yangu? Maana kila nalofanya humu ndani lazima liwe baya, yaani hakuna jema nalolifanya humu ndani. Wifi yangu, naumia sana kwa kuwa kila siku naonekana ni mkosefu. Huenda ni kweli, ndio maana nimekuita hapa wifi yangu unielekeze. Niambie tu unakokosea ni wapi. Huenda ni kweli nakosea pasipo mimi kujua, najikuta nasononeka nafsi, lakini kumbe nakosea. Naomba tu unielekeze, maana sina amani humu ndani. Nachohitaji amani kwenye hii nyumba.
Hivi wewe hujui unapokosea? Hujui unapokosa amani eh? Hapo ulipokosea hapo. Kitendo cha kuolewa tu na mdogo wangu ndio ulipokosea. Hivi wewe fisadi umetokea wapi nguruwe wewe? Shetani wa mguu mmoja umetokea nchi gani? Yaani umeacha wanaume wote huko kuja kumtia ndugu yangu nuksi eh? Mikosi na mabalaa humu ndani. Kila siku mambo yanazidi kuwa magumu kwa ajili yako. Mtoto mshirikina upo, ueleweki. Yaani mimi sikujui kama zimwi au binadamu, afu wifi una wifi na mimi wewe. Una hadhi ya kuniita mimi wifi wewe? We koma mtoto, tena koma. Sasa sikia, siku nyingine ukiniona na harakati zangu usinisimamishe. Wewe unanilipa mbwa mkubwa.